Pole sana na majukumu hapo ulipo. Kama ilivyo desturi zetu, tunakuwa tunapenda kuelekeza mambo mbalimbali ya kiafya, hususan afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume, lakini leo tutaangalia uzazi hauharibiki ghafla, uzazi unakuwa unaharibika taratibu. Sasa tuangalie labda kitu gani ambacho hakuna uzazi ambao unaamka tu asubuhi, kutwa tu asubuhi umekuta uzazi umeharibika. Hakuna, uzazi unaharibika kwa hatua kwa hatua. Sasa leo tuangalie vitu gani ambavyo vinasababisha uzazi unakuwa unaharibika ghafla. Kitu cha kwanza, kuchelewesha matibabu. Watu wengi wanakuwa wanapuuzia changamoto zao, dalili wanakuwa wanazipata. Dalili wanazozipata wanakuwa wanazipuuzia, hali inapelekea changamoto yao inakuwa inaharibu mpaka kwenye kizazi. Leo ameona changamoto hii anapuuzia. Lakini pia kutibu dalili bila kujua chanzo cha tatizo. Watu wengi, mtu anakuwa anaamka asubuhi, anaona kichwa kinauma, anaenda anakunywa dawa bila kujua kwamba changamoto yake ni kitu gani, yani ni ishara gani, dalili kitu gani. Anajibu tu dalili bila kujua chanzo cha tatizo lake. Utakiwa ufanye vipimo ili kujua changamoto yake. Lakini pia stress ya muda mrefu pia ni chanzo kikubwa sana cha mharibiko ya kuweza kupata ujauzito, kwa sababu mwili unakuwa unasema hatuko salama kwa sababu ya stress. Lakini pia lishe duni. Lishe duni ni sababu kubwa sana ambayo inachochea changamoto ya uzazi kwa wanawake wengi sana. Lishe duni, unakula vyakula ambavyo havieleweki, vyakula ambavyo vina mafuta mengi, unakula vyakula ambavyo vinavyochochea kuharibika kwa homoni, kuharibika kwa mzunguko, hali ambayo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia maambukizi ya mara kwa mara. Imekuwa wewe ni mtu ambaye UTI haziishi kwako, leo umepona UTI, kesho umepata UTI, kesho kutwa na PID, kesho kutwa mzunguko wako umebadilika, ni changamoto ambayo inakuwa inaathiri pakubwa pakubwa sana. Maambukizi ya mara kwa mara ni chanzo kikubwa sana cha uzazi kwa watu wengi sana. Lakini pia kitu kingine napenda kukizungumzia kwamba angalizo kwamba uzazi hauharibiki asubuhi, yani leo sio overnight. Mfano umeamka tu usiku, asubuhi ukakuta tayari ume changamoto ya uzazi wa mayai imekuwa changamoto. Hakuna, uzazi hauharibiki asubuhi, uzazi unaharibika taratibu. Kwa hivyo ni vizuri zaidi kuwahi matibabu mapema kabla changamoto haijakuwa. Kwa unaweza ukalike, lakini pia usicomment, lakini usisahau pia kushare kwa mtu ambaye unajua mwenye changamoto kama hizi na anatamani kupata suluhisho. Karibuni sana na suluhisho pia tunayo. Unaweza ukacomment na ukalike ukatuambia kitu gani umejifunza siku ya leo.